Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mrembo ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu. E bwana, Zuchu kuna kitu ambacho ameamua kukifanya na hiki bwana ni moja kati ya ideas ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba binti ameamua ajiongeze kwa ajili ya kutengeneza fedha haraka haraka, ukiachana na issue ya talent ambayo iko nayo ya mziki.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Tunafahamu kwamba wasanii wetu bwana wa Bongo Flava wako na platform kubwa, wako na umaarufu, kuna watu wengi sana wanawapenda, wanawasapoti. Kwa hivyo basi swala zima la kuanzisha business ideas au brand ni jambo jepesi sana kutokana na sapoti kubwa sana ambayo wanaipata kutoka kwa mashabiki ambao wanawapenda na kuwasapoti katika kila kitu ambacho wanakifanya. Kwa mfano, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kijana anayekwenda kwa jina la Juma Jux alianzisha brandi yake ambayo inakwenda kwa jina la African Boy, ambapo kiukweli brand ile African Boy bwana imekuwa very successful, yani ni brand ambayo imepata umaarufu mkubwa sana tokea kipindi kile cha miaka ya 2018 19 mpaka sasa hivi inazidi kuwa kubwa na imekuwa ni moja kati ya vyanzo vikubwa sana vya fedha kutoka kwa msanii huyo Juma Jux.
Way there, we're keeping focus on that.
Kutokana na brandi hiyo ya African Boy kuwa successful kiasi hicho, Jux bwana amezidi kuwa tajiri, na moja kwa moja sababu ya hayo yote ni kutokana na kwamba Jux alikuwa na hii popularity, alikuwa na fame, alikuwa ni mtu ambaye anafahamika kama mmoja kati ya mafashionista katika upande wa wasanii, katika swala zima la kutupia, Jux alikuwa anafahamika kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanavaa kweli kweli.
Run the night away. Now we
Kwa hivyo basi alivyoanzisha brandi yake ya fashion moja kwa moja ikawa successful kutokana na lifestyle ambayo yeye alikuwa anaiportray kwa jamii. Na mpaka leo hii ni kwamba brand ya African Boy ya Juma Jux imekuwa ni moja kati ya brand ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo basi wasanii wengine nao pia wameshajaribu sana lakini wakapotea, au tunaona kwamba wana brand lakini hazifanyi vizuri kama the way ambavyo African Boy inavyofanya.
Feel adventurous.
Basi moja kwa moja bwana ni kwamba bibie Zuchu naye ameamua kuzindua brandi yake ya nguo. Bwana ameanzisha brandi yake ya nguo au vipi bwana, inaitwa Good People Clothing Line, ambapo ameamua kutoa baadhi ya t-shirts ambazo yeye mwenyewe Zuchu ameamua awe anaziuza. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Zuchu bwana ameanzisha brandi yake ya nguo ambapo inaitwa Good People Clothing Line. Na ameanza na t-shirt za rangi ya blue ambazo hizi bwana zimekwenda kwa jina la Amanda. Ni bag t-shirts, t-shirt fulani hivi kubwa, anavaa mtu mwembamba, mtu mnene, mrefu, mfupi, mwanaume, mwanamke, nadhani anaweza akavaa, lakini ndio hivyo jina hapa. Hizi t-shirt zimeandikwa Amanda. Alafu kwa nyuma sasa, kwa nyuma bwana tunaona kuna picha ya Zuchu na zile cover photo za wimbo wake wa Amanda.
This is the moment I've been dreaming of my whole.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Tumepita katika peji mbalimbali, tumekutana na hizo posti za brand hiyo mpya kabisa ya bibie Zuhura ambayo inakwenda kwa jina la Good People Clothing Line, ambapo ameanza kutoa hizo t-shirt ambazo zinakwenda kwa jina hilo la Amanda. Sasa hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Wameandika kwamba mwanamuziki Zuchu huenda akawa na mpango wa kuanzisha biashara mpya kabisa ya mavazi au tayari anamiliki biashara ya mavazi, na hii ni baada ya kutambulisha akaunti yake mpya kabisa ya mavazi ambayo inakwenda kwa jina hilo la Good People Clothing Line. Hata hivyo pia vilevile katika akaunti hiyo picha zinazopatikana ni ambazo ameposti yeye akiwa amevaa t-shirt likiwa limeandikwa Amanda. Je, huenda akawa na biashara ya nguo? Hilo ndo swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwa sasa. Which by the way, sidhani kama hapa kuna maswali. Jambo hili linaonekana kabisa liko wazi kwamba bibie Zuchu bwana ameamua kufungua brandi yake ya nguo na inakwenda kwa jina hilo la Good People Clothing Line.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamelipokea vizuri swala hili la Zuchu kufungua brand hii ya nguo. Kwa mfano hapa kuna mdau Hope Tiger amekuja ameandika kwamba
Maybe the thunder won't even live.
Ameandika kwamba bwana, nimefurahi sana kuona mwanamuziki akipiga hatua nyingine kubwa kwa kufungua brandi yake ya mavazi itwayo Good People Clothing Line. Hii ni hatua muhimu sana na si kwa yeye binafsi bali pia vile vile kwa tasnia ya burudani Tanzania kwa ujumla.
Like you, I wanna see the world.
Kwa wasanii wa kimataifa huu ni utaratibu wa kawaida kabisa kwamba huwaga wanatumia jina na ushawishi waliokuwa nao kwenye jukwaa la kuanzisha biashara endelevu nje ya mziki. Hata hivyo pia vilevile kwa upande wetu wa Afrika Mashariki hasa Tanzania bado si jambo ambalo lililozoeleka, kwani wasanii wengi huzingatia zaidi kuingiza kipato kupitia show, endorsement na digital streams pekee, bali bila kuendeleza brandi zao kwa kumiliki biashara mbalimbali.
Pain when I'm with you.
Bwana, mfano mzuri wa wasanii wa kimataifa walioweza kuvuka mipaka ya sanaa hadi biashara ni kama vile Rihanna ambaye yeye anamiliki brandi maarufu kabisa ya urembo inayokwenda kwa jina la Fenty Beauty, brandi ya nguo za ndani ambayo inafahamika kwa jina la Fenty na pia vile vile ambazo zimeleta mapinduzi katika tasnia ya urembo duniani. Leo hii sehemu kubwa sana ya utajiri wa Rihanna unatokana na biashara na sio mziki tena. Kim Kardashian naye pia ametumia jina lake kuanzisha brandi kubwa kama vile Skims pamoja na SKKN by Kim. Lakini pia vile vile kwa upande wa Bongo tumeona kwamba mbali na Zuchu kuna wasanii wengine wanamiliki biashara kutokana na brandi zao, lakini sio wengi. Hivyo basi wasanii wengine hawana budi pia vile vile kuiga kutoka kwa Zuchu. Alafu akaendelea hapo kusema kwamba bwana, upepo wa mziki hudumu lakini pia vile vile utatrend sasa hivi. Ukichuja tu kimziki maisha yanakupiga, bora uwekeze kwenye biashara, wakati ndio huu, wakati bado wana hit.
'Cause I'm a fraction of myself. Running.
Ya, hiki ni kitu ambacho ni kweli kabisa. Tunakumbuka wakina Lil Wayne walianzisha zile brand zao za Trukfit, kama unakumbuka vizuri, lakini pia tunajua kwamba hawa wakina Rihanna of course wana hizo brand zao za Fenty Beauty, Kim Kardashian. Ukiangalia wasanii wengi sana huwaga wana hizo clothing line zao ambazo huwaga zinafanya vizuri kutokana na influence ambayo wako nayo. Kwa hiyo Zuchu alichokifanya bwana ni kwamba amefikiria mbali, ametisha kweli kweli, na huenda hii ikawa ni moja kati ya biashara zake ambazo zitampa fedha ya kutosha, ukiachana na swala zima la mziki, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwenye ishu ya mziki kuna wasanii wengine wanakuja wakubwa watafanya vizuri zaidi ya wao. Hata hawa ambao sasa hivi tunaona wanafanya vizuri, kuna kipindi watafika watapotea. Sasa hawa wanaokuja wataendeleza game. Kwa hiyo hawa ni bora wakaanza kufanya business venture nyingine kama hivi ambavyo Zuchu amefanya. So big up sana kwake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Now we all